Toka hapa Praise Power Radio 99.3 FM na Askofu Fred Masabo wa kanisa la Rebuild Nations Fellowship Renafe International. Piga simu namba 0689012217. Pia kupitia Facebook page ya Fred Masabo na chaneli yetu ya Kuta Zetu TV. Karibuni sana.
Pendwa msikilizaji wa kipindi cha Kuta Zetu kupitia hapa Praise Power Radio 99.3 FM. Napenda kukaribisha tena katika kipindi hiki maalum ambacho kinakufikia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 kamili usiku. Ikiwa ulikosa kipindi cha 7 cha wiki iliyopita, na kukaribisha kuchukua simu yako ya smartphone. Tafadhali chukua simu yako ya smartphone, ingia Google au YouTube, kisha tafuta channel yetu ya Kuta Zetu TV. Tafuta tafadhali channel yetu ya Kuta Zetu TV au Mchungaji Fred Masabo. Ukishaipata fanya subscribe na kisha fuatilia playlist itwayo Praise Power Episodes na masomo mengine yote utakayokutana nayo hapo. Mpendwa msikilizaji, leo tunazungumzia silaha ya 6 ambayo inasema udanganyifu kuhusu mateso. Andika tafadhali, udanganyifu kuhusu mateso. Tutaenda kusoma kitabu cha Ayubu sura ile ya 2 mstari wa 7 hadi wa 10. Ayubu sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 10. Biblia inasema, basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Mpendwa msikilizaji, kama ilivyo kwa Wakristo wengi leo, mke wa Ayubu aliamini kwamba kwa kuwa mume wake alikuwa mwadilifu, kusingepaswa kuwa na jambo lolote baya la kuwapata. Kwa hiyo mke wa Ayubu alikata tamaa na kuchanganyikiwa kwa kuona kile kinachokuwa kinamtokea mmewe. Alikata tamaa kwa kuona yale mateso ambayo mume wake anayapitia, kwa kuzingatia kuwa mume wake alikuwa mcha Mungu na mwenye haki mbele za Bwana. Ujue mke wa Ayubu alifikiri kwamba Mungu alikuwa amemuacha. Hivyo kulingana na yeye, jambo pekee la kufanya lilikuwa ni kwamba Ayubu amlani Mungu na afe. Sikiliza mpendwa msikilizaji, eneo la kwanza la udanganyifu wa shetani kuhusu mateso ni kwamba shetani huwadanganya watu kwamba mateso na shida huja tu kwa wale walio na imani ndogo na wale wanaoishi maisha ya dhambi. Shetani anadanganya watu, na pengine amekudanganya wewe pia ya kwamba kwa kuwa wewe una imani kubwa au kwa kuwa wewe ni mcha Mungu basi hupaswi kuwa na mateso. Lakini ukweli ni kwamba wenye imani kubwa na watakatifu zaidi nao pia wanapata mateso. Hapa ndipo alipofeli mke wa Ayubu. Yeye alidhani kuwa kwa kuwa mume wake alikuwa mkamilifu na mcha Mungu, basi hakupaswa kupatwa na mateso. Sikiliza, Wakristo wengi wanafikiri kimakosa kwamba dhiki siku zote ni ishara ya dhambi na kwamba wale wanaoishi maisha matakatifu hawapaswi kukabiliana na changamoto. Hii siyo kweli, mpendwa msikilizaji. Na wakati mwingine utasikia hata baadhi ya watumishi wa Mungu wakiwashutumu watu kwamba wanateseka au hawaponywi kwa sababu ni watenda dhambi au kwamba wana imani ndogo. Lakini ukweli ni kwamba ukosefu wa imani na dhambi siyo sababu pekee ya mateso. Nina maana kwamba inaweza kuwa sababu ya mateso, lakini siyo sababu pekee ya mateso, kwa sababu hata wenye imani kubwa na wenye haki sana wanapitia mateso pia. Mateso yanaweza kuja kwako hata kama una imani kubwa na hata kama unaishi maisha ya haki. Mpendwa msikilizaji, ikiwa wewe umeokoka na unaishi maisha matakatifu, usishangae ukipata mateso kama watu ambao hawajaokoka. Nitakuja kukueleza kwa nini kadri tunavyoendelea na somo. Pili, Shetani huwadanganya Wakristo na watu wengine kwamba wanapotoa sadaka maalum wataondolewa katika orodha ya wale ambao watapata shida na adha. Lakini ukweli ni kwamba hakuna sadaka itakayokulinda na mateso. Huo ni ushirikina. Kutoa sadaka ili usipate mateso au usipitie changamoto, huo ni ushirikina. Napenda mpendwa msikilizaji uelewe ya kwamba ulinzi dhidi ya mateso tunaweza kuupata tu kwa sadaka moja ambayo ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu. Hiyo ndiyo sadaka pekee ambayo inaweza kulinda na mateso na ambayo inaweza kuponya. Sikiliza, yeyote anayekwambia kwamba kutoa sadaka maalum kwa watu wa Mungu au kwa watumishi wa Mungu kutakulinda na shida na adha, anakudanganya. Uongo huu umewaacha Wakristo wengi wakiwa wamekata tamaa na kuchanganyikiwa, kwa maana wametoa sadaka nyingi, lakini bado wanapatwa na mateso ya kila aina. Uongo wa tatu, udanganyifu wa tatu kuhusiana na mateso. Shetani huwadanganya watu kwamba kwa kuwa washirika wa kanisa fulani au kwa kukaa chini ya upako wa mchungaji fulani au kwenda kanisani kutawalinda na matatizo. Sikiliza, ukweli ni kwamba hakuna kanisa, hakuna mtumishi wa Mungu na ambaye anaweza kuzuia majaribu na mateso yasikupate. Ukiwa katika kanisa zuri utapata mateso, na ukiwa chini ya mchungaji mzuri pia mateso yatakupata. Mateso na majaribu huja kwa watu wote, haijalishi ni mchungaji wako ni nani au kanisa lako ni lipi. Na hata mchungaji wako pia naye pia anapata mateso. Mimi ni mchungaji, wachungaji pia tunapitia mateso, tena yale makali. Kwa hiyo mimi nikikwambia kwamba kwa kuwa muumini wangu hutapata mateso, na kudanganya. Na nikikwambia ukiwa kanisani kwangu, ukiwa unasali kwangu hutapitia mateso, ninakudanganya pia. Na lakini pia unapovamiwa na tabu, usiseme unateseka kwa sababu haupo kwenye kanisa zuri. Wapo waumini ambao wamehama makanisa mazuri kwa sababu tu shetani amewadanganya kwamba ukiwa kwa mateso hayo au majaribu hayo umeyapata kwa kuwa upo kwenye hili kanisa. Sio siku zote ambapo kuwa chini ya kanisa kutakufanya usipate mateso. Yaani ninachomaanisha ni kwamba uwe katika kanisa zuri au usiwe katika, uwe katika kanisa zuri na uwe chini ya mchungaji mzuri, bado utapata mateso. Maana mateso hayaangalii unasali kanisa gani.
Wapo waumini ambao wamefanya wachungaji wao kuwa kinga yao na madhehebu yao kuwa uvuli wao. Huo ni ushirikina. Sasa kanisa salama ni lipi na mchungaji mzuri ni yupi? Sikiliza mpendwa msikilizaji, kanisa zuri, kanisa salama ni mahali pale ambapo mchungaji atakujenga ili umjue Kristo na kuwa na ushirika binafsi naye. Na kanisa zuri ni lile linalokufundisha neno la uzima ili ukue kiroho, ukomae kiroho na kukufundisha mbinu za kukabiliana na mateso wewe mwenyewe bila kutegemea mtu yeyote, bila kutegemea mchungaji na bila kutegemea kanisa. Uwe na uwezo, uwe na nguvu, uwe na neno, uwe na mamlaka ya Kristo ndani yako ya kukuwezesha kusimama hata kama mchungaji hayupo na hata kama waumini wenzako hawapo. Hilo kanisa ndo kanisa zuri. Kanisa ambalo linakufundisha kumtegemea Mungu na sio mchungaji au dhehebu lako. Hilo ndilo kanisa salama. Nimekutana na waumini ambao hawazimi redio zao, waumini ambao hawazimi TV zao wakati wa kulala, wakiamini kuwa sauti za wachungaji zinazosikika kwenye redio au sauti za mitume wao, manabii wao, walimu wao wanaosikika kwenye redio zitawalinda na mashambulizi ya shetani au zitawalinda na mateso. Huo ni ushirikina. Wapo wengine ambao wanalala na vipeperushi vyenye picha za wachungaji wao wakiamini kuwa zinawalinda. Huo ni ushirikina pia. Na unapaswa kuelewa ya kwamba hao wachungaji, mpendwa msikilizaji, ni wanadamu tu, muda wowote ule wanaweza kutoweka. Sasa kama akitoweka, nani atakulinda? Atakulindaje akiwa kaburini? Haitawezekana. Suluhu ni lipi? Ni hili ambalo Biblia inasema katika Zaburi ile ya 40 mstari wa 4. Zaburi ya 40 mstari wa 4, Biblia inasema heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Yesu Kristo ndiye anayepaswa kuwa tumaini lako wakati wa taabu. Yesu Kristo ndiye ambaye anapaswa kuwa mlinzi wako wakati wa shida. Daudi anaimba, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukiwa na Kristo Yesu kama mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Haijalishi mchungaji yupo, haijalishi hayupo, haijalishi waumini wenzako wapo au hawapo, Kristo Yesu akiwa mwamba wako, akiwa msingi wako, utashinda majaribu na mateso yatakayokupata. Tafuta kanisa litakalokufundisha kumtegemea Kristo zaidi ya kumtegemea mchungaji. Mchungaji yeyote au kiongozi yeyote wa kiroho atakaye kwambia umtegemee yeye, anakudanganya, kwa sababu yule ni mwanadamu ambaye amevaa mwili, anaweza kutoweka muda wowote. Na zaidi, sikiliza, yule mchungaji wako, yule nabii wako, yule mtume wako, yule mwalimu wako, yule mwinjilisti wako, na yeye anapitia changamoto nyingi, na yeye ana yule anayemtegemea. Kwa hiyo anapaswa, mchungaji mzuri anapaswa kukufundisha yule anayemtegemea yeye, na wewe umjue. Yule Kristo ambaye ni kinga yake, na wewe umjue. Yeye ni kama ubao unaokuelekeza wapi pa kwenda. Haleluya! Huyo ndiye mchungaji mzuri. Nitakuombea mimi, nitakufundisha neno la Mungu wakati wa mateso na wakati wa shida, lakini unahitaji kumtegemea Kristo zaidi yangu mimi. Unahitaji kumwona Kristo kuwa kinga na mwamba na uvuli wa maisha yako kuliko mimi.
kwa sababu mimi ni mtumwa tu, mimi ni mtumishi tu ambaye yeye Kristo amenituma kuhudumia. Yeye ndiye msingi wetu, yeye ndiye mwamba wetu, yeye ndiye tegemeo letu. Sikiliza mpendwa msikilizaji, shetani huwadanganya watu kwamba mtu au mtumishi wa Mungu akiwatabiria mema tu wakati wote itawasaidia kuishi maisha yasiyo na tabu. Sikiliza, upo utabiri unaotoka kwa Mungu na yapo maombi tu ya mtumishi. Yapo maombi tu ya mtumishi. Sikiliza, kukutabiria mema tu siko kutakako kulinda na mateso. Huu ni udanganyifu. Mtu akikuahidi kuwa hutawahi kupata shida pia anakudanganya. Maisha ya Kikristo, maisha ya kiroho yana shida, yana tabu, yana miba. Akina Paulo walikuwa na miba. Biblia inasema Paulo mpaka aliomba mara tatu ule mwiba umtoke, lakini Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Akina Petro walipitia mateso ya kila namna. Kwa hiyo mateso ni sehemu ya maisha yetu. Mimi nikikwambia kwamba hutateseka ukiwa kanisani kwangu hutateseka, au nikakutabiria kila wakati ya kwamba mateso yatakupata, shida zitakupata, ninakudanganya. Nitaweza kukuombea mateso yasikupate, lakini nisikuhakikishie, na siko hapa kukuhakikishia ya kwamba hutakutana na mateso, nitakuwa nakudanganya. Yeremia 23 inasema, 23:16 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Ndiyo maana kila unabii unaoletwa kwetu lazima tuupime kulingana na maandiko, na tukienda kwenye maandiko tunakuta mateso ni sehemu ya maisha ya mwamini, kwa sababu yana faida pia. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Sikiliza mpendwa msikilizaji, unachohitaji ni mafundisho yenye uzima yatakayokusaidia wakati wa mateso. Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Yawezekana mpendwa msikilizaji unayenisikiliza ukawa ni yule mtu ambaye umekuwa ukitapatapa na kukimbia hapa na pale ukitafuta mtu wa kukutabiria mambo mema tu, mambo mema tu. Leo nimekuja kukwambia ukweli ya kwamba mateso yatakupata ukiwa ndani ya Kristo, yatakupata. Nitakuja kukuthibitishia baadaye. Mateso ni sehemu ya maisha yetu. Tunachohitaji ni kusimama katika msingi imara ambao ni Kristo Yesu, kulishika neno. Neno litatuwezesha kushinda wakati wa mateso. Neno litatutia moyo wakati wa mateso. Neno litatusaidia kusimama imara wakati wa mateso. Haleluya! Sikiliza mpendwa msikilizaji, kwa sababu wengi wametabiriwa mambo mema tu, wanakuja kushangaa na kukata tamaa wanapokutana na matatizo, kwa sababu hawakutarajia au kujiandaa kukabiliana nayo. Sikiliza, mtumishi mwema, mhubiri mzuri atakufundisha jinsi ya kujiandaa kupigana vita vya kiroho. Tukirejea katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema muwe hodari katika Bwana, kuweni hodari katika Bwana. Na mstari wa 12 inasema kwa maana kupigana kwetu, Mtume Paulo anasema kupigana kwetu, anathibitisha kwamba hata kama tumeokoka lakini tunapigana. Kwa hiyo mtumishi mzuri ni yule atakaye Namna ya kupigana na kuvaa silaha sahihi wakati wa mateso. Sasa kwa sababu waumini wengi wamependa tu kuambiwa mema, wengi wanapokutana sasa na maswali wanajiuliza, kwa nini mtumishi fulani aliniambia ya kwamba sitapata mateso, biashara yangu haitayumba, lakini kwa nini imeyumba? Sasa wanaanza wakati huo kuona kama Mungu amewaacha na kwamba neno la Mungu sio kweli. Kwa sababu gani? Shetani amewadanganya kuhusiana na nini? Na mateso. Waumini wengi wanajikuta wakirudi nyuma na wengine wakiacha imani yao. Asilimia kubwa ya watu ambao wamemwacha Mungu ni wale waliowahi kuambiwa, pengine walipookoka wakaambiwa kwamba ndani ya Kristo ni tambalale, hakuna mateso, hakuna milima. Kuna wimbo ambao tulikuwa tunaimba zamani, tunasema tambalale kwa Yesu ni tambalale, tambalale kwa Yesu ni tambalale, tambalale kwa Yesu ni tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima. Sikiliza, mababu zetu walioimba wimbo huo pengine walikuwa na sababu yao, lakini kwa Yesu milima ipo. Kwa Yesu milima ipo. Vita vya kiroho na mateso ni halisi kwa kila muumini, lakini sikiliza, ukiwa umeokoka una uhakika wa ushindi, hautaangamia, tofauti na yule ambaye hajaokoka. Yule ambaye hajaokoka akipitia mateso anakuwa hana tumaini la ushindi, lakini yule aliyeokoka anapopitia mateso anajua ya kwamba hili ni jambo la muda mfupi, nitashinda, na Bwana anampa kushinda. Haleluya! Heri yule aliyejiandaa kwa kupigana vita vya kweli, kupigana vita ambavyo anavishinda, kwa sababu amelivaa neno la Mungu, anazo silaha za kiroho za kupigana wakati wa taabu. Haleluya! Mpendwa msikilizaji, napenda kukukumbusha kuwa sauti hii ni ya mchungaji Fred Masabo, mchungaji kiongozi wa kanisa la Renafe Tambani. Ili kufika kanisani kwetu na kukaribisha siku ya Jumapili, ibada zetu zinaanza saa 4 kamili. Ibada kuu inaanza saa 4 kamili. Ili kufika kanisani ukitokea Mbagala au ukitokea Chanika, utapanda gari la Kitonga. Ukiwa pale Mbagala magari ya Kitonga yapo, na ukiwa Chanika magari ya Kitonga yapo. Ukifika Kitonga utauliza bodaboda pale, watakuongoza jinsi ya kufika kanisa la Renafe Tambani au kanisa kubwa la Njano. Penda msikilizaji, wakati ninapoendelea na ujumbe huu, napenda unipigie au nitumie ujumbe mfupi kwa namba hii 0689012217, 0689012217. Sikiliza mpendwa msikilizaji, nataka haraka haraka kwa muda uliobaki nikupe kweli saba kuhusu maisha ya Kikristo kuhusiana na mateso. Kweli saba zinazohusiana na maisha ya Kikristo kuhusiana na mateso. Sikiliza kweli ya kwanza. Maisha ya mwanadamu au maisha ya Mkristo yana rangi mbili. Mkristo yeyote yule ambaye ameokoka, maisha yake yana rangi nyeusi na rangi nyeupe. Kuna ukweli mkubwa ambao tunajifunza kutokana na majibu ya Ayubu kwa mkewe. Ayubu alikuwa mkamilifu, Ayubu alikuwa anaishi maisha ya haki. Anamjibu mke wake katika Ayubu sura ya 2 mstari wa 10, anamwambia hivi: wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Sikiliza mpendwa msikilizaji, furaha na mateso ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Tarajia yote mawili kila siku. Kitabu cha Wafilipi 1:9 kinasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Tunapomtumikia Mungu tutakutana na mateso ya kila namna, tunakutana na upinzani wa kila namna, lakini hatutakata tamaa, kwa sababu huo ni ukweli wa maisha. Sikiliza kweli ya pili. Wakati fulani Mungu huruhusu mateso kwa sababu nyingine tofauti na dhambi au imani ndogo. Sio kila wakati ambapo mtu ukipata mateso basi una imani ndogo au una dhambi. Yohana 9:1-5, Biblia inathibitisha ukweli huu. Inasema hivi, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwa hiyo kuna wakati ambapo mateso yatakuja kwetu, si kwa sababu hatuna imani na wala si kwa sababu tuna dhambi, lakini kwa sababu zingine ambazo Mungu mwenyewe ndiye anayezijua. Sikiliza kweli ya tatu, Yesu haahidi kamwe maisha bila mateso. Biblia haiahidi maisha bila mateso. Ndio maana mtu anayekwambia kwamba ukiokoka hutapata mateso, mateso yapo. Katika maneno yake ya mwisho Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tunapokabiliana na mateso na majaribu, kitu kikubwa tulichonacho sisi tuliookoka ni amani ya Kristo na uhakika wa ushindi. Yesu anasema mkipata mateso kuweni na amani ndani yangu, katika Yohana 16:33. Lakini pia kuweni na faraja, kuweni na uhakika wa kushinda, kwa sababu mimi tayari nimeushinda ulimwengu. Kweli ya nne, Mungu hawezi kukupa majibu yote kwa kila jambo ili upate nafasi ya kutumia imani yako na kumtumaini. Sikiliza, imani inatumiwa vyema zaidi katikati ya changamoto. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na Yakobo 1:2-4 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu. Sikiliza, mateso kwa mtu aliyeokoka yanamkamilisha. Yanamkamilisha. Kwa hiyo tunapoteswa, mateso yale yanatupa kukamilika. Haleluya! Kweli ya tano, matatizo na misiba huwapata watu wote. Watu wote duniani kote, wawe Wakristo au la, matajiri au maskini, wanapitia aina mbalimbali za maumivu na mateso. Ndio maana unapopata mateso usijione kama uko peke yako. Wapo watu wengine wanaopata mateso kama ya kwako na zaidi ya ya kwako. Wakorintho wa kwanza 10:13 inasema, jaribu halikuwapata ninyi ila lililo isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Manake wanadamu wote wanapitia majaribu. Ila sikiliza, kwetu sisi tuliookoka ni kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye hatatuacha tujaribiwe kupita tuwezavyo. Lakini sisi tuliookoka, anasema pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Haleluya! Kwa hiyo ikiwa mpendwa msikilizaji unapitia jaribu fulani, usiogope, kwa sababu ni halali kwa kila mwanadamu kujaribiwa. Lakini sikiliza, tunalo tumaini. Bwana anasema atafanya mlango kwako kutokea. Kweli ya sita, Kristo asiye na msalaba ni Kristo wa uongo. Mtu yeyote atakaye kuhubiri habari za Kristo ambaye hana msalaba, huyo Kristo ni wa uongo. Usidanganyike. Injili ya kweli lazima iwe na mateso ndani yake. Huo ndio ukweli. Sikiliza maneno ya mitume katika Matendo 14 mstari wa 21 hadi 23. Sikiliza. Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani. Unachokihitaji mpendwa msikilizaji ni kukaa ndani ya Kristo, ni kukaa katika imani. Anasema na ya kwamba imetupaswa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Dhiki zipo, mateso yapo. Tunachokihitaji sisi tuliookoka ni kukaa katika imani. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kaa katika imani. Mwisho, kweli ya saba, Mungu hakusudii kukuepusha na matatizo yote. Sikiliza, Mungu hakuahidi wewe kukuepusha na matatizo yote, bali sikiliza, kwenye neno lake ameahidi kuwa nawe unapopitia hayo ili kukufanya utoke mshindi. Ameahidi kwamba nitakuwa pamoja nawe. Sikiliza, Daudi yeye alilijua hili mapema alivyosema hivi katika Zaburi 23 mstari wa 4, anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Mpendwa msikilizaji, unapopitia mateso unapaswa kuwa na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Gongo lake na fimbo yake vitakufariji siku zote. Sikiliza alivyomwambia Isaya. Mungu alimwambia hivi Isaya, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Maana yake Mungu anajua ya kwamba kuna wakati utapita katika maji mengi, lakini anasema nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Anasema uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuangamiza. Na iwe hivyo kwako mpendwa msikilizaji, haijalishi ni mateso gani unayoyapitia, Bwana akupe kushinda kama neno lake linavyosema. Biblia inasema katika Zaburi ya 34:15 ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana Mungu humuokoa nayo yote. Bwana akuokoe usiku wa leo. Bwana akuponye usiku wa leo kutoka katika mateso uliyo nayo. Bwana aimarishe imani yako. Bwana akufanye utoke humo ukiwa imara na ukiwa na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nitumie message tafadhali kwa namba hii 0689012217. Narudia tena 0689012217. Na Bwana Yesu akubariki sana. Amen.
Asante kwa kusikiliza kipindi cha Kuta Zetu. Kipindi hiki kinakuja kwako kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 usiku. Kuwasiliana na Askofu Fred Masabo, piga simu namba 0689012217. Usisahau kutembelea chaneli yetu ya YouTube ya Kuta Zetu TV. Kusapoti kipindi hiki, tuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa kupitia 0745863047 au Mixx by Yas 0715335819. Mungu akubariki sana.